Na kisha kujifunza tuchukue hatua. Juu ya jambo hili tunasema tuna kila sababu ya kujifunza. Hatupaswi kujifunza na tukaliacha hivyo, bali tunapaswa kujifunza na kuchukua hatua. Tutajifunza katika kitabu cha Yakobo, ule mlango wa kwanza na mstari wa 14 na mstari ule wa 15. Neno la Mungu linasema, lakini kila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Anasema lakini kila mtu hujaribiwa mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Mstari wa 15 anasema halafu haleluya. Kuna kitu nilikuwa naweka sawa. Nitarudia mstari huo wa 14 katika kitabu cha Yakobo 1, ule mstari wa 14 na 15 anasema, lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Kumbe tamaa inaweza kumvuta mtu na kumdanganya. Lakini 15 anasema, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Kuna vitu hapa ambavyo andiko hili linatufundisha. Kuna mtiririko wa mambo hapa. Kuna tamaa. Kwanza mtu huanza na tamaa ndani yake. Ikisha kaa ndani ya mtu ile tamaa, ile tamaa inazaa kitu kinachoitwa mimba. Na hiyo mimba iliyotokana na tamaa ikishakomaa huzaa dhambi, na hiyo dhambi ikishakomaa inazaa mauti. Kwa hiyo utaona huo mtiririko ambao kila mwanadamu anapaswa kuchukua tahadhari sana, na katika jamii tulionayo ya sasa ya Tanzania na maeneo mengi ya dunia, tunapaswa kuchunga sana kitu kinachoitwa tamaa. Hii tamaa ujue kabisa kwamba usipoichunga hii tamaa itazaa kitu kinachoitwa mimba. Sio mimba ya kuzaa mtoto. Hapa mimba tunayoizungumzia ni mimba ya uharibifu. Na hii mimba ikishakomaa pia isipochukuliwa hatua za mapema, hii mimba inazaa dhambi. Na hii dhambi inayozaliwa kama mtoto wa hii mimba haipo kwenye dini fulani, haipo kwenye dhehebu fulani, haipo kwenye kabila fulani tu, bali ipo kwa wanadamu wote. Hii ipo kwa wanadamu wote. Tamaa ipo kwa wanadamu wote bila kujali dini, dhehebu, kabila, rangi wala mahali mtu anapotokea. Lakini hii tamaa ikichukuliwa vibaya inazaa mimba, kwa mujibu wa Yakobo 1:15. Na baada ya hii mimba kukomaa, mimba yoyote duniani ujue kwamba lazima itazaa. Mimba yoyote lazima izae. Kwa hiyo kama ni mimba, hata mimba za wanadamu au za wanyama, matokeo yake ni lazima atokee mtoto, kile kilichowekwa ndani ya ile mimba. Sasa mtoto wa hii mimba ya tamaa, huyu mtoto wake anaitwa dhambi. Na baada ya hii dhambi kuna mtoto anayezaliwa kutoka kwenye hii dhambi, nayo hii dhambi haishii hapo, ina mtoto wake, na huyu mtoto wa dhambi anaitwa mauti. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba mtiririko huu ambao unaanza kutokana na tamaa, baada ya tamaa huzaliwa kitu kinachoitwa mimba, na baada ya mimba anadhariwa mtoto anaitwa dhambi, na baada ya dhambi anazaliwa mtoto wa dhambi hii anayeitwa mauti. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza na kunitazama, utambue kwamba kitu muhimu cha kuchunga sana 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 na cha kuepuka ni tamaa.
Muhimu cha kuchunga sana na kuepuka ni tamaa. Ninazungumza taratibu, nikitaka udake kitu na upate kuelewa kitu, na jambo muhimu hapa. Kitabu cha Warumi 7 ule mstari wa 15, liko neno zuri pale, anasema lile ninalolipenda silitendi, na lile nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wanadamu wengi wameumbiwa tamaa na watu wengi wana tamaa, lakini tamaa juu ya kitu gani? Hicho ndio kitu cha kujifunza. Tamaa juu ya kitu gani? Kuna tamaa za namna nyingi sana ambazo zimezaa mimba, ambayo mimba hiyo imezaa dhambi na dhambi hiyo imezaa mauti. Kuna watu wengi sana ambao wameshindwa kudhibiti tamaa ya madaraka, tamaa ya madaraka au wadhifa au cheo. Watu hawa ambao wameshindwa kudhibiti tamaa yao ndani ya madaraka, wakaenda kutenda mambo ambayo yamezaa dhambi. Kwa mfano, mtu kwa sababu ya tamaa ya madaraka anaenda kuiba kura. Mtu kwa sababu ya tamaa ya madaraka, huyu mtu anaenda kushawishi watu wafanye jambo ambalo litahakikisha kwamba yeye amebaki madarakani bila kujali ni hasara kiasi gani amesababisha kwa wengine. Lakini watu hawa ambao wana tamaa ya madaraka, watu hawa wamezaa dhambi inayoitwa chuki miongoni mwa watu. Chuki, hasira, ghadhabu miongoni mwa watu. Kwa sababu inawezekana kabisa hayakuwa majira ya wewe kukaa kwenye cheo fulani. Inawezekana kabisa hayakuwa majira ya wewe kukaa kwenye wadhifa fulani. Lakini kwa sababu umelazimisha yule ambaye ilikuwa ni wakati wake asipate nafasi, umekubali kuumiza watu ili yule aliyestahili kupata asipate, ama kwa kutumia fedha, ama kwa kutumia mamlaka, ama kwa kutumia nguvu za kila namna, ukahakikisha yule mtu ambaye alistahili kupata wakati huo hapati, ila upate wewe. Hiyo inaitwa dhambi. Kwa hiyo umetenda dhambi, umetoa rushwa, umetenda dhambi, umetoa rushwa ya kila namna, hiyo inaitwa ni dhambi, umezaa dhambi. Lakini hii dhambi hainyamazi. Hii dhambi ina lango jingine, ina mtoto mwingine ambaye anazaliwa, ambaye anaitwa mauti. Sasa mauti hii imetokana na nini? Imetokana na tamaa. Tamaa ikaleta mimba ya dhambi. Mimba hii ilipozaa dhambi, dhambi hii imeleta mauti. Kwa hiyo unapoona mahali popote panatengenezwa mimba au chuki, ujue kwamba lazima mtoto anayeitwa mauti atazaliwa. Sasa shida iliyopo miongoni mwa watu wengi, wanajiangalia hali walizonazo sasa hivi. Mtu anaangalia hali alionayo sasa hivi. Inawezekana sasa hivi una cheo, una madaraka, una nguvu za mwili, una nguvu za fedha. Kwa hiyo unaweza ukafanya matendo mabaya na usione madhara yake kwako. Lakini nataka nikwambie hiyo ni mimba. Biblia inaita mimba. Kwa hiyo hiyo mimba lazima itazaa, lazima itatoka tu, itatokeza nje. Ikiwa ni kwako, ikiwa ni kwenye kizazi chako, ikiwa ni kwenye familia ya kwako, ikiwa ni ndugu zako, ikiwa ni kwa marafiki zako, lazima hii mimba itazaa. Sasa watu wengi sana wameumia, na sababu ya kuumia imetokana na maamuzi ya watu waliokuwa wapambe ama mashabiki zao. Kwa mfano, unamuona mtu ambaye ana tamaa ya madaraka na kutumia vibaya na kutumia kwa namna ambayo yeye inamnufaisha, hauchukui hatua kwa sababu ya urafiki, hauchukui hatua kwa sababu na wewe unatamani kacheo fulani, na wewe unatamani fedha. Kuna tamaa za namna nyingi. Kuna tamaa ya fedha, kuna tamaa ya madaraka, kuna tamaa ya mwili. Lakini ikiwa utamsapoti mtu kwa sababu na wewe umeambatana na tamaa yake, akiwa anatamani jambo lake litimie, na wewe una la kwako unatamani litimie kupitia la kwake, nataka nikwambie ujue kwamba na wewe kwa upande wako ile tamaa imeshakutengenezea mimba, na ile mimba uwe naweka kabisa takutengenezea dhambi. Sio yule tu aliyesababisha. Na baada ya kutengeneza kitu kinachoitwa dhambi ndani, dhambi kwa mfano dhambi ya mauaji, dhambi ya wizi, dhambi ya rushwa, dhambi ya maneno mabaya, matusi. Inawezekana ukapiga kampeni kama wewe ni mwanasiasa ukatumia matusi ili tu upate cheo, ama ukatumia nguvu kubwa ukaumiza watu ili upate cheo, ama ukatumia wizi ukaiba, ama ukatumia rushwa ukahonga watu ili upate cheo. Kwa hiyo ile inaitwa ni mimba, umeshatungisha mimba.
Sasa ukishatungisha ile mimba, nataka nikuhakikishie ile mimba ni lazima itazaa. Lazima itazaa. Hakuna mimba inayopotelea tumboni, kwa sababu tumbo la mwili unaoitwa dhambi, tumbo hilo huwa halijawahi kuhimili mpaka limetoa mauti. Haleluya. Kwa hiyo tambua kwamba kwa namna yoyote ile, chochote kile ambacho kinaitwa tamaa kisipodhibitiwa kinapelekea kitu kinachoitwa mimba, mimba ya uharibifu unaotokana na tamaa. Isipodhibitiwa hiyo mimba, ni lazima itapelekea kwenye kitu kinachoitwa dhambi, na dhambi hiyo isipodhibitiwa, ni lazima utambue kwamba nayo ina mtoto ambaye atazaliwa, nayo hiyo dhambi ina mtoto ambaye atazaliwa ambaye anaitwa mauti. Kwa hiyo usae sana unapoona mambo mengi mabaya yanatokea kwenye jamii, mambo mengi yanatokea miongoni mwa familia. Kuna ndugu ambao wanaweza kuwa wanadhuriana kila wakati, wanaleteana shida kila wakati, kwa sababu kuna mtu ambaye alianza na mlango unaoitwa tamaa, hakuudhibiti huo mlango, ukapelekea kutafuta chanzo cha mimba, mimba hiyo ambayo baadaye inazaa dhambi, ambayo dhambi hiyo inazaa mauti. Kwa hiyo endelea kusikiliza, utaelewa mahali tunaelekea na utatambua vizuri. Kwa hiyo nimesema dhambi sio dhambi mpaka imekuwa na chanzo cha kitu kinachoitwa tamaa, tamaa ambayo inapelekea mimba kuzaliwa. Mimba hizi mara nyingi zimekaa kwenye mioyo, sio mimba ya tumbo. Mimba hizi ni mimba zinazokaa kwenye mioyo, zinakaa kwenye mioyo. Yaani kama ni dukuduku basi linakuwa limekaa kwenye moyo wa mtu. Kama ni hasira inakuwa imekaa kwenye moyo wa mtu. Hii hasira inapokaa kwenye moyo wa mtu, anaweza hata akawa anacheka na wewe. Ukimwangalia kwa nje anacheka, anakuambia hakuna shida, lakini wewe uliyesababisha unajua kabisa huyu mtu kuna kitu nilimtenda, huyu mtu kuna kitu nimemfanyia. Tatizo la wanadamu, kwa sababu mwanzo wake ni tamaa. Mtu mwenye tamaa anajiona yeye yuko sawa, anajiona yeye yuko sawa kabisa. Inawezekana ni kiongozi kwa sababu una watu wanaokulinda, una watu wanaokusemea, una watu wanaokusaidia kujibu hoja. Kwa hiyo unajiona uko sawa kabisa, lakini hutaki kuchukua nafasi ya kuvaa viatu vya wale watu ambao wamebeba hizo mimba kwenye mioyo yao. Kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema, vaa viatu vya huyo mtu. Jaribu kuvaa viatu vyake huyo mtu ambaye umemtenda, ama huyo mtu ambaye umemfitinisha, ama huyo mtu ambaye umemuumiza. Vaa viatu vyake. Tatizo unapojiona kwamba wewe una thamani kuliko wengine, unaweza kuona kwamba hamna shida. Je, wewe leo hii kwa cheo chako, kwa elimu yako, kwa hadhi yako, tukuweke kwenye viatu vya yule mtu ambaye umemtengenezea mimba ya chuki ndani yake? Yaani we chukulia ile familia ambayo unaona kwamba inaumia, inalia, inahuzunika, ile familia jifanye kwamba ile familia ni ya kwako. Utagundua kwamba lile jambo ni baya sana. Ndio maana tunaita mimba, kwamba jambo hili ni baya, ni mimba hii. Hii mimba hakuna mtu ambaye anaweza kung'ang'ania mimba tumboni. Naamini akina mama ni mashahidi wazuri kwamba inapofika muda wa mimba, mimba ni lazima itoke nje ya tumbo. Haleluya. Kwa hiyo mimba ya chuki ambayo ni matokeo ya tamaa, hii mimba ambayo inazaa dhambi na hii dhambi ambayo inazaa mauti, muda wake ukifika, kinachohitajika ni ile mimba kutoka nje. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini wanadamu wanakuwa na hasira? Mtu anakuwa amefika mahali haogopi tena, mtu anakuwa amefika mahali hateteleki tena, mtu anakuwa amefika mahali harudi nyuma tena. Niliwahi kusikia simulizi moja, mtu anasema pale Mashariki ya Kati kuna watoto ambao wanalelewa na watu baki. Yaani mtoto ambaye unakuta tangu akiwa mdogo labda baba yake aliuawa, mama yake aliuawa, kwa sababu hizo zote tunaita mimba. Sasa hizo aliuawa, baba aliuawa, mama aliuawa. Bahati nzuri mtoto yule akaokotwa, akasaidika, akaokolewa na watu. Sasa yule mtu anayemlea anakuwa kila wakati anamwambia yule mtoto kwamba mimi sio baba yako ama mimi sio mama yako, mimi nilikuokota tu wakati wa vita nikakulea, lakini aliyemuua baba yako ama aliyemuua mama yako ni yule pale. Inawezekana huyo mtu yuko madarakani, ama anasema ni yule pale. Inawezekana huyo mtu ni tajiri, anasema yule pale ndiye aliyeua mama yako, yule pale ndiye aliyemuua baba yako.
Kwa hiyo yule mtoto ndani yake kuna kitu kinachoitwa kutungisha mimba. Hiyo mimba sasa, ambayo hiyo mimba ndani yake inakuwa imebeba watoto ambao watoto hao ni chuki, ni ghadhabu, ni hasira. Mwisho wake hiyo mimba ni lazima itazaliwa. Kwa sababu Biblia inasema mimba hii itazaa mauti. Mimba hii itazaa mauti. Kwa hiyo kama mimba hii itazaa mauti, kwa hiyo kinachotakiwa ni huyu mtu kuhakikisha kwamba hii mimba iliyotokana na tamaa, ambayo ndani yake hii mimba ikaleta ghadhabu kubwa, ikarundikana ndani ya mtu, huyu mtu itakuwa ama ajidhuru yeye ama adhuru wengine, ile ile mimba itoke ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema hivi, tubuni mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, zije nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana katika maisha yenu. Kwa hiyo kumbe lipo suluhisho. Tatizo wanadamu ni kushupaza shingo, kwamba mtu anaona kabisa njia ya hii mimba ni kutoka na kutoka kwake ni mauti, lakini hayupo tayari kusema nimekosa mimi, nimekosa, naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha, ili wale watu ambao ndani yao, ndani ya mioyo yao wamebeba mimba za chuki, wamebeba mimba za hasira, wamebeba mimba za ghadhabu, ile mioyo yao ipate kuachilia. Huyu mtu anaweza kusema hamna shida. Sikiliza Biblia inachotuambia. Biblia inatuambia dhambi ni matokeo ya tamaa fulani. Dhambi ni matokeo ya tamaa fulani. Sema dhambi, anasema tamaa ikikomaa inazaa mimba, na mimba hiyo huzaa dhambi, na dhambi huzaa mauti. Ni katika kitabu cha Yakobo 1 ule mstari wa 15. Lakini dhambi ni matokeo ya tamaa ambayo imekaa ndani ya mtu, lakini pia dhambi ni husababisha tamaa hiyo kukomaa na kuleta mimba. Mimba hizi nimesema mimba, kuna chuki, kuna fitina, kuna uhasama, kuna utengano kati ya mtu na mtu, kuna kuto kuheshimiana kati ya mtu na mtu, kuna udhalilishaji pia unatokea kati ya mtu na mtu. Kuna watu wengine ambao wanadhalilishwa kwa sababu tu mtu fulani anayemdhalilisha ana nguvu, haionekani kama ni shida, lakini nataka nikwambie hiyo ni mimba. Kila mmoja aendelee kutafakari na kutazama kwamba kumbe madhara mengi tunayoyaona kwenye jamii ni matokeo. Sisi kama wanajamii, hasa wa Tanzania, ni lazima tujifunze kuepuka sana kuyaacha hayo madhara yanayoitwa mimba yaendelee kukaa ndani ya mioyo ya watu. Haijalishi ni wadogo kiasi gani, haijalishi ni maskini kiasi gani, haijalishi hawa watu hawana elimu kiasi gani, haijalishi hawa watu hawana mamlaka kiasi gani, ili mradi tu ndani yao ukisababisha mimba ya chuki, ujue kuna siku itazaliwa. Na Biblia inasema hiyo inazaa dhambi, na dhambi hiyo inazaa mauti. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kuepuka. Sasa kila mmoja kwenye nafasi yake katika ngazi ya familia, katika ngazi ya uongozi ama mamlaka, kuanzia mamlaka za serikali za mitaa, mamlaka za kata, wilaya, miji, majiji, mikoa, lakini pia kuna mamlaka za tarafa na ngazi mbalimbali za uongozi. Kuna mamlaka mbalimbali kama majeshi ya polisi, majeshi, jeshi la wananchi na kadhalika. Kila mmoja kwenye nafasi yake anatakiwa ahakikishe kwamba anazuia mimba hizi zisizaliwe, zisitungwe ndani ya mioyo ya watu. Zisitungwe hizi mimba ndani ya mioyo ya watu, kwa sababu kila mmoja anatamani kuishi kwa amani. Sisi kama jamii ni lazima tupende kuishi kwa amani, furaha na upendo miongoni mwetu. Sasa hizi mimba zilizopo kwenye mioyo ya watu, ambazo mimba hizi zinaitwa chuki, zinaitwa fitina, zinaitwa ghadhabu, ni machozi, ni huzuni, zimekaa ndani ya watu. Hizi tunatakiwa tuhakikishe tunazizuia zisiwepo ndani ya mioyo ya watu, kwa sababu zikisha kuwepo tu ni lazima zitazaa. Na Biblia inatuonyesha zitazaa. Zinazaa nini? Uharibifu. Na dhambi ni matokeo ya mimba ya ubaya uliokaa muda mrefu, uliodharauliwa. Ubaya ukiudharau, ubaya ukiuchukulia kawaida, ubaya ule unakomaa kama mimba ambavyo inakomaa. Hata mimba ya mwanadamu, mimba ya kiumbe chochote inakomaa. Ikifika miezi yake ni lazima itazaliwa. Kwa hiyo unaposikia duniani kuna machafuko, unaposikia duniani kuna ghadhabu, ni mimba zilipuuzwa ndani ya mioyo ya watu. Nimesema sio mimba Kwenye tumbo, bali ni mimba ndani ya mioyo ya watu. Hata kama unawaona ni wanyonge, unaona ni wadogo, unaona ni labda kwa njia yoyote ile. Hii haijalishi dini, haijalishi dhehebu, haijalishi kabila, haijalishi rangi. Ni lazima tutambue kwamba mwanadamu yeyote yule ana thamani ya kuishi na kupendwa na kuthaminiwa. Kwa sisi kama wanadamu tunatakiwa tuhimize upendo. Kila mmoja ahimize upendo kati yake na mwenzake. Kila mmoja ahimize kumthamini mwingine. Kila mmoja ahimize kuondoa mabaya, kuondoa chuki ambazo zikirundikana ndani ya mtu ni lazima zitazaa uharibifu. Sasa ule uharibifu hatutakiwi kusubiri uharibifu utokee. Bahati nzuri sana kuna watu ambao wakikaa na hizi mimba ndani ya mioyo yao, mimba za chuki, mimba za hasira, mimba za ghadhabu, huwa wanasema. Bahati nzuri watu wengi huwa wanasema. Tatizo ni kupuuzwa. Watu wengi huwa wanasema. Hata kama ni mtoto mdogo ndani ya nyumba utasikia anasema, mimi jambo hili linaniuma sana, jambo hili linaniuma sana. Lakini akipuuzwa, mwisho wa siku atasababisha madhara ama kwa yule aliyemtendea, ama kwa mtu mwingine, ama kujidhuru mwenyewe. Utasikia mataifa mengi yenye vita, unasikia mtu amejitoa muhanga, amejilipua na bomu, ama mtu amejinyonga, ama mtu hayo yote ni madhara. Hakuna mtu ambaye nafsi yake inapaswa ipotee, hayupo. Biblia inakataa. Mungu anachukizwa sana. Kwa hiyo mtu yeyote yule asipoteze nafsi yake, roho yake kwa namna yoyote ile, ama kwa kujiua, ama kwa kuuawa, ama kwa kujitoa muhanga. Hayupo ambayo Biblia inafurahia. Biblia imekataza kabisa. Kwa hiyo unatakiwa usiruhusu ghadhabu ile ikae ndani ya mtu kwa namna yoyote ile, kwa sababu itazaa mambo ambayo hayafai mbele za Mungu. Mfano mauaji, wizi, ukatili unaojirudia rudia, na watu kukosa utu. Manake watu wakikosa utu wanakosa kusikilizana, na hii inatokana na watu kutokuachilia. Kama wanadamu ni lazima ujifunze kuachilia, na kama mtu haachilii, maana yake anaendelea kuifanya ile mimba ya chuki ikomae, na ile mimba ya chuki ikikomaa ni lazima itazaa mauti. Ndivyo Biblia inavyosema kwamba hii mimba lazima, mtiririko huo ukiuangalia sawasawa kwamba kuna tamaa, baadaye tamaa ile inasababisha mimba, mimba ile ikae ndani, baadaye izae dhambi, na baada ya muda izae mauti. Kwa hiyo ni lazima kila mtu kwenye nafasi yake awe sababu ya kuhakikisha kwamba ndani ya mioyo ya watu hakuna mimba za chuki, hakuna mimba za ghadhabu, hakuna mimba za utengano, hakuna mimba za hasira. Kwa nini? Kwa sababu kuna kesho usiyoijua. Inawezekana leo ukawa salama, lakini kesho yako ikawa ni ngumu. Mauti ni matokeo ya dhambi ambayo haikutibiwa ama haikuwekewa lango la toba, toba ya kweli na kuacha ile chukizo. Mauti ni matokeo ya dhambi ambayo haikutubiwa au haikuachwa mara. Kwa nini? Kwa sababu hapa ninazungumza kibibilia. Biblia inatuambia suluhisho la dhambi na uasi na machukizo na uovu ni toba ya kweli. Ni toba ya kweli. Kuna kutubu ambako kunaweza kufanyika kati ya mtu na mtu, kwamba unajua kabisa ulimkosea mwenzako, anaambia ndugu yangu, naomba unisamehe. Hiyo ni toba ya kwanza. Lakini toba hiyo inaenda pia mbali kwenda mpaka mbele za Mungu, kwamba Mungu, naomba unisamehe. Lakini kuna mtu ambaye anaweza kusema, mimi siwezi kumwomba msamaha, huyu mtu ni mdogo sana, huyu ni mtoto mdogo, huyu mtu hana elimu, huyu mtu hana cheo, hana hadhi ya kuongea na mimi, siwezi kumwomba toba. Anasema nitaomba toba mbele za Mungu. Nataka nikwambie, Mungu anasema vizuri katika Biblia, anasema wawezaje kusema unampenda Mungu usiyemuona wakati unamchukia ndugu yako unayemuona? Haleluya. Kwa hiyo utatambua kwamba kumbe toba inaanzia na yule unayemuona. Umegundua umekosea, haijalishi cheo chako, haijalishi elimu yako, haijalishi una wadhifa gani, haijalishi wewe una heshima kiasi gani, haijalishi una nguvu, una fedha kiasi gani, nenda kwa yule uliyemkosea, mwambie ndugu ama mwanangu ama jamii yangu ama ndugu zangu, naomba mnisamehe, nimekosea. Sasa liko jambo moja gumu ambalo watu wengi wanashindwa kuelewa. Kuna mtu ambaye unaweza ukamwendea na ukasema naomba unisamehe, na akasema sikusamei, sitakusamehe.
Huo mzigo anakuwa ameubeba yeye. Kwa hiyo wewe ukianza ukaachilia, ukasema mimi naomba unisamehe, naomba, ukaomba kwa dhati, maanake wewe ndani yako umeondoa ile mimba ya chuki ambayo baadaye ilitakiwa izae mauti. Ukishaiondoa ndani ya moyo wako, maanake haitakuzalia mauti. Na unapokwenda mbele za Mungu unakuwa ni msafi, unakuwa ni mwepesi wa kupata kibali mbele za Mungu. Nitasoma pamoja na wewe katika kitabu cha Warumi, Warumi 6:23. Liko neno pale zuri pia linatufundisha kwa habari ya kuepuka haya mambo mabaya. Kitabu cha Warumi 6:23 neno la Mungu linasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Narudia, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo hapo unaona wazi kabisa kwamba kumbe huwezi kushtuka mauti, ni matokeo, ni hatua ya mwisho ambayo haifai kufikiwa, lakini unatakiwa urudi kwa Mungu upate karama za Mungu. Karama ya Mungu imewekwa wazi hapa Warumi 6:23, tunaambiwa wazi kwamba karama ya Mungu ni uzima. Karama ya Mungu ni uzima. Karama ya Mungu ni uzima. Narudia tena, karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo mshahara wa dhambi ni mauti. Anayekulipa malipo baada ya jambo lolote, naomba nisisitize hapa, anayekulipa malipo baada ya mambo yote haya ya machukizo, ghadhabu, anayekulipa hayo malipo ni Mungu. Mwanadamu ni mtekelezaji tu, anayekulipa ni Mungu. Kwa hiyo ile ghadhabu ikikaa ndani ya Mungu inadhihirika kwa wanadamu. Sasa kama wanadamu leo ukiwaona wana hasira, wanakimbia huku na kule, wana ghadhabu, hawazuiliki, ni kwamba hiyo hasira imeshafika mbele za Mungu. Maana mwenye uwezo wa kutuliza mioyo ya watu ni Mungu. Mungu ndiye anayeweza kutuliza mioyo ya watu. Sasa kama Mungu hajatuliza moyo wa mwanadamu, ule moyo wa mwanadamu unadhihirisha nje kwa njia ya matendo sasa. Haleluya. Kwa hiyo una kila sababu ya kuepuka. Na wakati mwingine nguvu ya sheria haifanyi kazi. Kuna mtu anaweza kusema mimi ni mwanasheria, mimi nina nguvu, nitakushinda mahakamani. Nguvu ya sheria haifanyi kazi kwenye haya mambo ya rohoni. Haya mambo ya rohoni kama nilivyosema ni mtiririko, ni mtiririko ambao umeandikwa kibibilia kwamba tamaa ya kwanza ya mwanadamu huzaa mimba. Mimba nimesema ni yale mambo ambayo yanakaa ndani ya moyo, ghadhabu zile zinakaa ndani ya moyo na machukizo yale yanayokaa ndani ya moyo. Mambo hayo yanazaa dhambi, dhambi ya kuua, dhambi ya kutukana, dhambi ya kuiba, dhambi ya kutoa rushwa, dhambi nyingi zipo nyingi. Lakini dhambi ile Biblia inasema hii dhambi ni lazima itazaa mauti. Kwa hiyo anayeweza kuzuia haya mambo yasitokee nje kutoka kwenye mioyo ya watu sio mwanadamu, sio msomi tu, sio mwenye cheo tu, bali ni Mungu kupitia lango la toba na rehema. Kwa hiyo ukiwa na utayari wa kusema naomba mnisamehe, nimekosea, Mungu anaposikia, Mungu anatuliza ile mioyo ya watu. Mungu anapoza ile mioyo ya watu. Kwa hiyo utaona watu wanasamehe kirahisi, utaona watu hawana ghadhabu tena, kwa sababu tayari lango la toba limefunguliwa. Kwa sababu tumeona katika Warumi 6:23, Biblia imetuambia vizuri, imesema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini sasa ili ukanushe, ili uondoke kwenye hiyo mauti, anasema bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo karama ya Mungu, tumkimbilie nani sasa? Tukimbilie kwenye dhambi ambayo mshahara wake ni mauti, ama tukimbilie kwa Mungu ambayo karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu? Kwa hiyo utatambua kwamba tunatakiwa kukimbilia kwa Mungu. Uwe kiongozi, uwe nani, unapogundua umeudhi na kuumiza mioyo ya watu, kimbilia kwa Mungu. Na toba ya kweli ni ile ya wazi. Seme dhambi waziwazi. Kuna rafiki yangu na mtumishi wa Mungu anaitwa Charles, anasema dawa ya dhambi ni kuisema, uiseme, iseme dhambi, sema jamani, nimekosa, jamani, nimetenda ubaya, jamani, nimewaumiza watu, nimekosea. Uiseme wazi ile dhambi, uombe toba mbele za Mungu. Ukishaomba toba mbele za Mungu, ukubali sasa kuachilia, ili mioyo ya wale watu iachilie, ghadhabu ipate kutoka. Kwa hiyo nguvu ya kushinda huo ubaya Sio nguvu ya sheria, wala sio nguvu ya fedha, wala sio nguvu ya cheo. Wote wenye vyeo wameshindwa, wote wenye vyeo wameshindwa. Hata kama una cheo vipi, leo ukinyamaza, ukakazana, ukakaza, ukasonga mbele, ukashupaza shingo, utajikuta mbele ile mimba inazidi kuwa kubwa, ile mimba ya chuki, ile mimba ya ghadhabu, ile mimba ya hasira inazidi kuwa kubwa, na itazaa nini? Itazaa mauti. Haleluya! Kwa hiyo nataka nikukumbushe kwamba nguvu ya sheria, mamlaka, nguvu za dola na kadhalika havina nguvu ya kuondoa hii mimba inayoitwa mimba ya chuki, mimba ya ghadhabu. Havina uwezo huo, kwa sababu inakaa ndani ya mioyo ya watu, inakaa ndani ya mioyo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, mtazamaji, jifunze kwamba hata kama wewe ni rafiki wa mtu ambaye ana nguvu, njia nzuri ya kumshauri ni kumwambia acha ubaya, hata kama atakukasirikia leo, kwa sababu ukimwambia atakupuuza, atakuchukia, lakini litakaa ndani ya moyo, kuna siku atabadilika. Kuliko kuwa mpambe wa ushabiki wa ajabu. Unakuwa mpambe, unakuwa shabiki wa mambo ya ajabu, kwa sababu unajua rafiki yako ana nguvu ya fedha, ukimpamba pamba atakupa pesa. Kwa sababu unajua rafiki yako ana nguvu ya kuteua watu, ukimpamba pamba atakuteua. Lakini nataka nikuambie, Biblia haijawahi kukosea. Mithali 29 mstari wa kwanza anasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo, akishupaza tu shingo yake, aonywaye mara nyingi atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Kwa hiyo unapoona mimba za chuki zinatengenezwa kwenye mioyo ya watu wengi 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 wengi, zile mimba zinasubiri kuzaliwa. Hakuna mimba inayopoteleaga tumboni, iwe kwa operation, iwe kwa njia ya kawaida. Mimba yoyote matokeo yake ni kuzaa. Sasa mimba ya chuki, mimba ya ghadhabu, mimba ya dhambi inazaa mauti. Kwa hiyo usije ukasema hii mimba nitaizuia isitoke. Hakuna mimba ambayo inazuiliwa ikabaki ndani. Ikibaki ndani ni mtu amejilipua bomu. Ndio unasikia watu kwenye mataifa mengi, utasikia mtu amejitoa muhanga. Amejitoa muhanga manake ile mimba ameshindwa kuistahimili. Muda wake wa ile mimba kuzaliwa ulikuwa umefika, kwa hiyo imelazimika izae mauti. Na mtu mwingine utasikia amejinyonga. Amejinyonga kwa nini? Kwa sababu ile mimba ndani yake imekomaa, inadai mauti. Lakini utasikia mtu mwingine ameua wengi, ameua watu, amefanya vitu vya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ile mimba ndani yake ilikuwa imeshakomaa, inadai kufika hatima, kufika mwisho wa mimba ni kuzaa mauti. Kwa hiyo njia bora sana ni kumrudia Mungu, ni kurudi mbele za Mungu, kwa sababu karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Biblia inatuambia hivi. Karama ya Mungu katika Warumi 6:23, karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Uzima wa milele sio siku ya mwisho wapendwa, sio siku ya kwenda mbinguni, sio siku ya hukumu. Inaanza leo hapa hapa duniani. Kuna haja gani ya watu kufa kabla ya wakati wao? Wakati upo, wakati sahihi wa Mungu. Ni kwa sababu ya dhambi ikipata nafasi, isipotibiwa inaleta madhara. Tuna neno zuri katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13, Ufunuo wa Yohana 13, tutaangalia mistari michache pale, 9 na 10, mistari miwili tu. Ufunuo wa Yohana 13, mstari ule wa 9 na wa 10. Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 9 na wa 10. Nataka nikwambie haya ninayoshare na wewe leo, mimi ninaiona ni neema ya Mungu na ni bahati ya Mungu, kwa sababu hivi ninavyoyafikisha kwako wewe unaelewa, ila ukishupaza shingo ukajifanya huelewi, madhara yake utayaona. Hivi ninavyoshare na wewe unaelewa kabisa na unajua ni wapi ambapo ni pa kurekebisha. Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 9 na ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akiwa na sikio, mtu akiwa na sikio na asikie. Mstari wa 10, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Narudia huo mstari. Nimesema ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 ule mstari wa 9 na wa 10. Mstari wa 9 unasema hivi: mtu akiwa na sikio na asikie. Hata wewe hapo unalo sikio, na usikie sasa. Na mstari wa 10 unasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Sasa shida iko hapo. Watu wengi sana, hata hivi ninavyozungumza, mtu mwingine anaweza akachukua hizi habari akaona huyu anasema anamsema nani, akawa anatafuta tena hasira, anatafuta ghadhabu, anatafuta uchochezi, anasema huyu atakuwa mchochezi, huyu atakuwa mchonganishi huyu. Badala ya kutibu tatizo, unazaa tatizo jingine. Mimi nafikisha ujumbe wa Mungu. Nafikisha ujumbe wa Mungu na ninajua nafuatiliwa na watu wengi. Kwa njia ya TikTok unafuatiliwa na watu karibia 5,000. Kwa njia ya Facebook unafuatiliwa na watu zaidi ya 4,000. Na kwa mitandao mingine pia YouTube na kadhalika. Kwa hiyo mimi kama mjumbe na mtumishi wa Mungu, nisipoonya, nisipokuonya wewe, nisipofikisha ujumbe huu kwa hawa watu zaidi ya 10,000 ambao nawafikishia, mimi naamini hawa watu 10,000 wanaweza kuforward huu ujumbe, wanaweza kushare huu ujumbe, wanaweza kutuma kwa watu wengi. Kama unaweza kutuma maneno ya majungu na umbea na vitu vya ghadhabu kwa watu, basi share na huu ujumbe. Kama unaweza kutuma, watu wengi wanashare picha mbaya mtandaoni, wanashare matusi mtandaoni, wanashare video mbaya mtandaoni. Kwa nini basi usishare na huu ujumbe? Angalau tuiponye jamii yetu. Jamii ikiwa katika hali ya majeraha, kila mmoja anatakiwa afanye kazi ya kuponya. Kila mmoja afanye kazi ya kupatanisha, kila mmoja afanye kazi ya kutibu, kwa sababu waliosababisha ghadhabu mioyoni mwa watu, waliosababisha hii mimba, waliotungisha mimba ya hasira, mimba ya chuki, mimba ya ghadhabu, mimba ya uchonganishi, mimba ya upambe uliozaa matatizo, wanajua walipoanzia. Rudi kwa Mungu. Mungu anasema karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana. Katika Kristo Yesu Bwana. Lakini Ufunuo wa Yohana anatuambia auaye kwa upanga atauawa kwa upanga, atekaye atateka, na mwenye sikio asikie. Na mwenye sikio asikie neno hili. Hata kama uliwatendea ubaya kiasi gani watu, na hawana nguvu kiasi gani, hawana uwezo kiasi gani, hawana sauti kiasi gani, hawana nguvu za kisiasa kiasi gani, hawana nguvu, hawana umaarufu kiasi gani, hata kama hauna uchungu nao, nataka nikwambie usiwatazame hao, usitazame udhaifu wao, usitazame kiwango chao. Tazama ile ghadhabu ndani yao ambayo inaitwa mimba, ambayo mimba hiyo ni lazima itazaliwa tu, itazaa. Itazaa nini? Itazaa mauti. Sasa ili kuepuka mauti, nimekupa dawa. Mimi nimetoa ushauri, fuatilia huo ushauri, ufanyie kazi. Haijalishi cheo, haijalishi mamlaka, haijalishi nguvu ulionayo, kwa sababu auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Ndivyo Biblia inavyotuonya. Kwa hiyo nimeona ni share na wewe. Sasa nionye pia kwenye jamii yetu tuna watu wengi sana ambao kwa sababu ya nafasi walizonazo wameingiza tamaa. Yaani mwingine ana cheo fulani, anataka aongezewe cheo kwa kutenda ubaya. Hiyo sio dawa. Kuna mtu mwingine ambaye anatafuta labda pesa. Kwa hiyo ili apate pesa anamtafuta mwenye pesa, anampamba tu, hata kama mwenye pesa amekosea, anampigia makofi tu. Leo bosi hauna shida, bosi hauna baya, anampamba tu. Waambieni ukweli. Watu sasa hivi wanatamani kuteuliwa, kupata vyeo vya kuteuliwa. Kwa hiyo wako tayari kupiga makofi tu, wanampigia makofi tu bosi kwa sababu ataniteua. Nataka nikwambie, unajaza mimba ndani ya mioyo ya watu. Mimba hiyo inaitwa mimba ya chuki, mimba ya ghadhabu, mimba ya hasira, mimba ya utengano, Inaitwa mimba ya mafarakano. Hiyo mimba itazaliwa tu, itazaa, na hiyo mimba Biblia inasema inazaa mauti. Kwa hiyo usiwe mpambe wa ubaya. Hakikisha kwamba unawaambia mtu akikosea, mwambie tu umekosea, hapa bosi umekosea, hapa bosi umechemka. Hata kama ni meneja wako, ni kiongozi wako, ndiye aliyekuteua akakupa kazi, ndiye aliyekupa cheo, ndiye aliyekupa fedha, ndiye anayekupa mshahara, akikosea mwambie umekosea, kwa sababu akikuondoa kwenye hiyo kazi sio mwisho wa maisha. Akikuondoa kwenye hicho cheo haukuzaliwa nacho. Akikunyima mshahara haukuzaliwa na mshahara. Unajua Mungu ni mzuri sana. Mungu alituumba kila mwanadamu amezaliwa hana kitu.
Na kila mwanadamu anapokufa na kurudi kwenye udongo harudi na kitu. Kwa hiyo huyo ndio Mungu. Mungu habadiliki. Mungu habadiliki. Watu wengine wanasema maneno ya utani, wanasema Mungu ni fundi. Nataka nikwambie Mungu habadiliki. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana. Kwa hiyo una nafasi ya kwenda mbele za Mungu kwa toba na rehema. Haijalishi dini yako, nenda mbele za watu. Kama unaweza kuita mkutano wa hadhara au mkutano wa vyombo vya habari ukatangaza ubaya, basi ita mkutano wa vyombo vya habari, omba toba kwa watu, omba rehema kwa watu, omba msamaha kwa watu, na uwaambie nimekosea. Na kama ni cheo bora ukose cheo, kama ni wadhifa bora ukose wadhifa, kama ni mshahara bora ukose mshahara, lakini uponye mioyo ya watu isibebe mimba za chuki, isibebe mimba za ghadhabu, isibebe mimba za hasira, kwa sababu kuna maisha baada ya, kuna maisha baada ya cheo, kuna maisha baada ya fedha, kuna maisha. Kila mtu atambue kwamba kuna maisha baada ya mahali alipo. Naitwa mtumishi wa Mungu David. Karibu sana, karibu kwa maswali, karibu kwa message, tuma ujumbe. Unaweza kutuma ujumbe hapo, unaweza ukashare ujumbe huu, lakini nimekukumbusha kwa habari ya maandiko haya machache ambayo nitakukumbusha tu ili ukayasome tena. Tumesoma Yakobo, kitabu cha Yakobo 1:15 ambacho kinasema tamaa huzaa mimba na mimba huzaa dhambi na dhambi huzaa mauti. Lakini tumesoma Warumi 7 ule mstari wa 7 hadi wa 15. Tumechukua tu mstari ule wa 15, anasema lile ninalopenda kulitenda silitendi, bali lile nisilopenda kulitenda nalitenda. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu iko tamaa nyuma ya jambo hilo. Na tukasema tamaa hizi zipo za namna nyingi. Tamaa ya madaraka, tamaa ya fedha, tamaa za mwili, tamaa za vyakula, tamaa za umaarufu na kadhalika. Na tukaona madhara yake ni makubwa sana. Lakini pia katika Warumi 6:23 tumeona Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana. Lakini Ufufuo wa Yohana 13 ule mstari wa 9 na wa 10, pamekuwa na ujumbe mzito sana. Pamekuwa na ujumbe mzito sana hapo. Pamekuwa na ujumbe mzito kwa sababu mimi ninaogopa huo ujumbe katika kitabu cha Ufufuo wa Yohana 13 ule mstari wa 9 na wa 10. Hapa pana ujumbe mzito ambao unasema hivi: mtu akiwa na sikio na asikie. Akiwa na sikio na asikie. Huo ni mstari wa 9. Mstari wa 10 anasema mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Hapa hajasema cheo, hajasema fedha, hajasema hali ya uchumi, hajasema umaarufu kiasi gani. Amesema mtu akichukua mateka,
Ndipo
mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Anasema hapo ndipo penye na imani ya watakatifu. Kwa hiyo ni lazima kuacha ubaya ili ubaya usimrudie. Mungu akubariki wewe ambaye umesikiliza na wewe ambaye utachukua hatua. Ni jambo jema sana kuchukua hatua, kwa sababu yapo maisha unayo leo, na Mungu wa mbinguni akutunze, akubariki. Share na wengine, wengine ujumbe huu kwa ajili ya faida yao pia.
Bố.